Zangu katika Kristo na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika mwendelezo wa mafundisho haya ya Biblia ambapo tutaendelea kuiangalia sura ya pili ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Kwa kuangalia hotuba aliyotoa Petro siku hiyo ya Pentekoste. Tutasoma kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya 22 mpaka 36. Tuanze kuangalia somo letu la leo kwa kusoma kutoka katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya pili aya 22 mpaka 23 na nukuu: Wananchi wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti alikuwa mtu ambaye mamlaka yake ya kimungu yalithibitishwa kwenu kwa miujiza na maajabu na ishara Mungu alizofanya kati yenu kwa njia yake, kama mnavyojua. Kufuatana na mpango wake mwenyewe, Mungu alikwisha amua kwamba Yesu angetoa mikononi mwenu, nanyi mkamuua kwa kuachia watu wabaya wamsulubishe. Jambo mojawapo muhimu kuhusu Injili ni kwamba Yesu aliishi maisha kama sisi alipokuwa hapa duniani, isipokuwa hakutenda dhambi. Tunaona kwamba Petro alipanua habari za mafundisho ya Yesu na matendo yake, akaelezea hasa habari za ufalme wa Mungu. Yesu aliweka mwanzo wa ufalme huo wakati akitenda kazi yake. Kwa hiyo Petro alisisitiza kwamba ufalme huu umeanzisha zama au nyakati mpya. Petro alifupisha habari hizo kwa kukazia tu kwamba Mungu alimthibitisha Yesu kwa matendo na ya uwezo ambao watu wote waliweza kuyatambua kwa sababu waliyaona wenyewe, ambapo tunaona ya kwamba vipofu waliweza kuona, viziwi waliweza kusikia, wagonjwa waliweza kuponywa, pepo wachafu waliweza kutolewa na wafu waliweza kufufuliwa na mambo mengine mengi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyafanya wakati akitenda kazi yake hapa duniani. Tuendelee na aya ya 24. Petro anaendelea kusema, lakini Mungu alimfufua kutoka wafu, akamwokoa katika maumivu ya kifo, kwa maana haingewezekana kabisa kifo kimfunge. Hata hivyo, tunaona ya kwamba baadhi ya Wayahudi walikataa kumwamini na kumsulubisha ili kujaribu kumnyamazisha. Lakini Mungu alimfufua kutoka wafu, akamwokoa katika maumivu ya kifo, kwa maana haingewezekana kabisa kifo kimfunge. Tuendelee na kusoma hii aya 25 mpaka 28. Jambo muhimu ambalo naomba niliweke kabla ya kuendelea kusoma hii aya ya 25 mpaka 28 ni kwamba Petro alipanua mafundisho yake au hotuba yake kwa kunukuu lugha au Zaburi ya 16 aya ya 16 aya ya 8 mpaka ya 11, ambayo Zaburi hii ya 16 aya ya 8 mpaka ya 11 inafanana na hii sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume aya ya 25 mpaka 28. Katika Zaburi ya 16 aya ya 8 mpaka ya 11, mwandishi wa Zaburi anaeleza, namweka Mwenyezi Mungu mbele yangu daima, yuko pamoja nami wala sitatikisika. Kwa hiyo nitafurahi kwa moyo wote na kushangilia, nami nitakaa salama salimini. Naam, wewe wanikinga na nguvu ya kuzimu, wala humwachi mwaminifu wako shimoni mwa wafu. Vile vile Petro alithibitisha ufufuko wa Yesu kwa kutaja Zaburi ya 16 aya ya 10. Katika hii Zaburi ya 16 aya ya 10 inafanana na hii aya ya 27 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, ya sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume, ambayo inasema, maana hutaiacha roho yangu kuzimu, wala kumruhusu mtakatifu wako aoze. Jambo muhimu tunaliona ni kwamba Daudi ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi hakujitaja mwenyewe, bali alitabiri kumuhusu Masia. Tuendelee na aya ya 29 mpaka 31 kutoka katika hotuba hii anayoendelea kutoa Petro siku ya Pentekoste. Ndugu zangu, napenda kuambieni wazi wazi juu ya mambo yaliyompata Daudi babu yetu. Yeye alikufa, akazikwa, tena kaburi lake liko hapa hapa petu mpaka leo. Lakini kwa vile Daudi alikuwa nabii, alijua kuwa Mungu alimwapia kiapo kwamba atamtawaza mmoja wa wazao wake kuwa mfalme mahali pake. Daudi aliona kabla mambo yatakayofanywa na Mungu, na hivyo akasema juu ya ufufuo wa Kristo wakati aliposema, huku hakuachwa kuzimu, mwili wake ukaoza. Tunaona ya kwamba katika hii aya ya 29 ya 30 na 31 Petro alielezea kuhusu kaburi la Daudi linalopatikana hadi leo hapo Yerusalemu. Uwepo wa kaburi hilo unathibitisha kwamba Daudi aliyekufa hakufufuka.
Kwa hiyo Daudi anaposema katika Zaburi ya 16 ambayo Petro ananukuu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 27, naam, wewe wanikinga na nguvu ya kuzimu, wala humwachi mwaminifu wako shimoni mwa wafu. Zaburi hii ya 16 aya ya 10 inaonyesha kwamba Daudi alikuwa akitoa utabiri unaohusu Yesu ambaye ni Masia. Mungu hakuacha mwili wake uoze kaburini, bali alimfufua kutoka wafu, kwani Bwana wetu Yesu Kristo wakati wote wa maisha yake alipokuwa hapa duniani alijaliwa mahusiano ya kipekee sana na Mungu. Hivyo Mungu asingeruhusu mwili wake uoze kaburini. Hivyo aliweza kumfufua siku ya tatu kadri ya maandiko. Baada ya kusoma hii aya ya 29 ya 30 na 31, kuna mambo makuu matatu ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na hii hotuba anayosema Petro katika hii aya ya 29, 30 na 31 yanayothibitisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni kaburi wazi. Kaburi kuwa wazi ni nguzo mojawapo ya uhakika wa ufufuko wa Yesu. Haiwezekani kumtangaza Yesu mfufuka ikiwa kaburi lake lipo karibu na kuonwa na watu wote. Katika maoni ya Wayahudi, ufufuko ulihusu mtu mzima pamoja na mwili na roho yake. Wazo la ufufuko wa roho tu halikuweza kufahamika na kupokelewa katika akili za Wayahudi walioshika imani yao. Tuendelee kuangalia hotuba anayotoa Petro siku ya Pentekoste kwa kusoma hii aya 32. Basi Mungu alimfufua huyo Yesu na sisi sote ni mashahidi wa tukio hilo. Yesu alipokwisha, sisi sote ni mashahidi wa tukio hilo. Jambo la pili linalothibitisha habari za ufufuko wa Yesu ndio mitume na waamini waliojaliwa tokeo la ufufuko walijaliwa kuwa mashuhuda wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtakatifu Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 11 anaelezea kuhusu ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo nitanukuu hii barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 3 mpaka ya 6, ambapo Paulo anathibitisha kuhusu ufufuko kwa kusema, mimi niliwakabidhi nyinyi mambo muhimu sana ambayo mimi niliyapokea, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kufuatana na maandiko matakatifu, kwamba alizikwa akafufuka siku ya tatu kama ilivyoandikwa, kwamba alimtokea Kefa, yani Petro, na baadaye aliwatokea wale 12. Kisha aliwatokea ndugu zaidi ya 500 kwa mara moja, wengi wao wanaishi bado, lakini baadhi yao wamekwisha kufa. Jambo muhimu la kuelewa ni kwamba barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakristo wa Korinto yasemekana iliandikwa mnamo mwaka 54 baada ya Kristo, wakati Paulo akiwa Efeso wakati wa ziara yake ya tatu ya kuhubiri Injili. Katika aya ya 6 tuliyoisoma ya barua ya kwanza ya Paulo kwa Korinto katika sura ya 15, Paulo anaposema kisha aliwatokea ndugu zaidi ya 500 kwa mara moja, wengi wao wanaishi bado, lakini baadhi yao wamekwisha kufa. Paulo anathibitisha au anaithibitishia adhira yake kwamba wakati anaandika barua hii kwa hao Wakristo wa Korinto mnamo mwaka 54, kwamba hao watu wangeweza kuwauliza mitume na waamini ambao walikuwa ni mashahidi wa tukio la ufufuko wa Yesu kuthibitisha kwamba kweli hao watu mpaka hiki kipindi ambacho Paulo alikuwa anaandika barua hii kweli bado wanaishi, ila baadhi yao walikuwa wamekufa. Vile vile Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Warumi sura ya 3 aya 26 anasema, na nukuu, sasa wakati huu anazikabili dhambi za watu apate kuonesha uadilifu wake. Kwa namna hiyo Mungu mwenyewe huonesha kwamba yeye ni mwadilifu na kwamba humfanya kuwa mwadilifu mtu yeyote anayemwamini. Tuendelee na aya 33 ya sura ya pili ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, ambapo Petro anaendelea kusema, Yesu alipokwisha pandishwa na kuwekwa na Mungu upande wake wa kulia, akapokea kutoka kwa Baba yule Roho Mtakatifu ambaye alituahidia. Ametumiminia Roho huyo. Hicho ndicho mnachoona sasa na kukisikia. Jambo la tatu linalothibitisha ufufuko wa Yesu ni hili ambalo Petro analieleza katika aya 33. Tunaona ya kwamba baada ya Yesu kuketi kuume kwa Baba, Sasa Yesu mfufuka anaweza kumtuma Roho Mtakatifu kwa wateule wake. Tukio hili linajulikana na kusababisha mkusanyiko na umati wa watu mbele ya nyumba ambapo mitume na waamini walikuwa wamekusanyika siku hiyo ya Pentekoste. Tuendelee na hotuba hii anayotoa Petro kwa kusoma aya ya 35, ya 34 mpaka ya 35. Maana Daudi mwenyewe hakupanda mpaka mbinguni, ila yeye alisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia hadi niwafanye adui zako kiti cha miguu yako. Hivyo tunaona ya kwamba Petro katika hii aya ya 34 hadi ya 35 ananukuu tena Zaburi ya 110, Zaburi ya 110 aya ya kwanza ambayo inasema, Mwenyezi Mungu amwambia Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia hata niwaweke adui zako chini ya miguu yako. Zaburi hii inaelezea kuwa Masia alipaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu. Kuketi kuume kwa Mungu maana yake amepewa enzi yote mbinguni na duniani, hivyo anatawala mbinguni na duniani. Hivyo tunaposema Yesu ameketi kuume kwa Baba, tuna maana ya kuwa ametukuzwa na kuvikwa utukufu wa kimungu ambao alikuwa nao kabla ya mwilisho wake. Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 mpaka ya 7 anathibitisha hili kwa kueleza na nukuu, yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya utumishi, akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama mwanadamu. Tutazidi kuangalia zaidi namna Yesu anavyotawala mbinguni na duniani katika mwendelezo wa vipindi vingine vitakavyokuwa vinatujia kulingana na haya mafundisho ya Biblia yanayokujia. Hivyo tunaona ya kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu ameanzisha ufalme wake, na bidii ya ufalme huu wa Mungu inafanywa na mitume kwa kuhubiri Injili kwa watu wote. Baadaye, baada ya mitume kuwa wamehubiri, baada ya zama za mitume kupita, tunaona Injili hii au tokeo hili la ufufuko wa Yesu linapokelewa na maarifu wao ambao waliendelea kuhubiri Injili hadi kutufikia kwetu sisi katika vizazi vya leo vyetu hii leo. Katika aya ya 36 ya hotuba hii anayotoa Paulo katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Paulo anamalizia kwa kusema Petro anamalizia kwa kusema watu wote wa Israeli wanapaswa kufahamu ya hakika kwamba huyu Yesu mliyemsulubisha ndiye huyu ambaye Mungu amemfanya kuwa Kristo na Bwana. Hivyo tufahamu ya kwamba Yesu ni mtawala ambaye anaongoza matukio yote duniani na kuyaelekeza yakamilishe ufalme wa Mungu. Katika sehemu ya 5 ya mwendelezo wa mafundisho haya kuhusiana na Biblia, tutaimalizia sura hii ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume kwa kusoma aya ya 37 hadi 47, ambapo ndio tutaimalizia hii sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Asanteni sana, Mungu awabariki.